Wafahamu. Aidha, jijini Arusha jumla ya kilogramu 98.55 za bangi, kilogramu 162.11 za mirungi, gramu 301 za heroin na gramu 195 za methadone zilikamatwa. Aidha, pembe moja ya ndovu na risasi 11 za moto zinazotumika kuwinda wanyama zilikamatwa jijini humo. Katika tukio lingine jijini Arusha, mtu mmoja alikamatwa akiwa ameotesha miche ya bangi kwenye glasi za plastiki, yani disposable, ndani ya nyumba yake, ambapo mtu huyu kutokana na operation mbalimbali zinazoendelea katika jiji la Arusha, yeye aliamua kutengeneza shamba la bangi ndani ya nyumba yake kwa kuotesha hizo bangi ndani ya hivyo vichupa na kuanza kuvistawisha ili baadaye avune aanze kuuza mtaani. Na jumla katika operation zote zilizofanyika katika jiji la Arusha wamekamatwa watu 80 kuhusiana na operation hizo. Katika operation iliyofanyika kanda ya Ziwa hususan Rorya mkoani Mara, jumla ya ekari 24 za mashamba ya bangi yakiwahusisha watuhumiwa 6 yaliteketezwa. Kanda ya Pwani katika mikoa ya Mtwara, Pwani na Ruvuma, jumla ya kilogramu 322.201 za bangi, kete 8 na misokoto 216 ya bangi zilikamatwa. Pia ekari 4 za mashamba ya bangi yaliteketezwa na watuhumiwa 8 wakihusishwa na dawa hizo walikamatwa katika kanda ya Pwani. Kanda ya Nyanda za Juu Kusini hususan mkoa wa Mbeya, kilogramu 21 za dawa za kulevya aina ya bangi zilikamatwa zikiwahusisha watuhumiwa 11. Matukio haya yanaonyesha kuwa uhalifu wa dawa za kulevya mara nyingi huambatana na uhalifu mwingine ikiwa ni pamoja na biashara haramu ya silaha na ujangili. Kukamatwa kwa watuhumiwa wakiwa na risasi na pembe za ndovu kunaashiria uwezekano wa kuwepo mtandao wa kihalifu unaohusisha si tu biashara ya dawa za kulevya bali ujangili wa wanyamapori. Matokeo ya operesheni hizi yanaonyesha kuwa bado changamoto ya uzalishaji wa biashara ya dawa za kulevya ipo, lakini kwa juhudi endelevu tutaendelea kupambana na mitandao yote ya uhalifu wa dawa za kulevya kwa nguvu zetu zote na kuhakikisha tunaendeleza kuivunja mitandao yote hapa nchini. Tunatoa wito kwa wananchi kushirikiana na mamlaka ili kutoa taarifa za siri kuhusiana na wanaojihusisha na dawa za kulevya ili kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa pamoja tunaweza kulinda jamii yetu dhidi ya athari za dawa za kulevya na uhalifu unaoambatana nazo. Mamlaka inasisitiza kwamba kwa yeyote atakayeendelea kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya, hatua kali zitaendelea kuchukuliwa dhidi yake, na tunaomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa mamlaka ili tuweze kubaini mitandao yote ya wahalifu wa dawa za kulevya hapa nchini na kuchukua hatua za haraka. Tuwahakikishie Watanzania, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na jemedari wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan